Kituo kimoja cha mafuta kilichopo eneo la Ujiji, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma kimewaka moto jioni hii, huku chanzo kikidaiwa kuwa ni gari dogo maarufu kama kirikuu lenye nambari za usajili T104 DDX lililokuwa likipakia mafuta katika madumu, ambapo ghafla ilianza kushika moto na kuanza kuteketeza kituo hicho. Ripota wa Ayo TV Kigoma amesema hadi sasa inaelezwa kwamba gari hilo limeteketea lote, huku sehemu ya kituo hicho ikiwa pia imeteketea. Jeshi la zimamoto Kigoma limefika na kuanza kuzima moto kwa wakati, ambapo wameeleza kwamba hakuna madhara ya kibinadamu yaliyotokea wakati wa kukabiliana na janga hilo. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye pamoja na mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali wamefika eneo la tukio, ambapo DC Salum amelipongeza jeshi la zimamoto kufika kwa wakati na kuokoa visima vya mafuta na mali zingine ili zisiteketee. Mimi ni Bakari Chijumbe.
Atabona hata akatoe gari lake. Wapigana juu huko. Linaanguka hilo.
Hili lisingefutwa.
Pale wewe nenda pale, kuna mchanga mwingi pale.